From even my own culture, because sometimes I don't align with things like jealousy, hatred. Like me right now, if you see people who actually abuse me the most, who be try to do this, try to even some, I saw another one even abusing my own son, is black people. And even the worst part is they're using my name to eat. They cannot even respect it.
Najua inasikitisha sana, mtu mzima kama huyu hajazoea jealousy na hate mpaka inafika point ameshindwa kuadapt, so ana end up kuhate race yote to a point anasema haezi taka kudate black. Kwa ufupi, si angesema tu mimi taste yangu ni white Italians, taste yangu ni Romans. Si angesema vitu kama hizo, simple and clear, tungeelewa mtu wangu, kuliko kushinda kubeat around the bush. Kama unataka kushika paka ama panya, si unamwekea trap, bro. Usimwekee trap, unamwendea straight kuliko kushinda ukienda hivyo all around. Come on now, bro. Sisi Kenyans wengi wetu tumesoma, wengi wetu tu, we are grown ups. Unajua kuna vitu zingine tunashikanisha tu haraka, si lazima ushinde ukisema hate had made me do this, jealousy made me do this. No, bro. Sisi ni watu tumegrow sahii. Ukianza kusema vitu kama hizo utaangaliwa different, bro. Kwenye natoka mtu wangu, watu wataanza kukuangalia, hey, kwani huyu jamaa alilelewa wapi? Hmm? Lakini unajua unaelewa huyu jamaa ni doo inamfanya akona doo, yani amepata doo mpaka amekuwa dwanzi. Jua itabidi to bring back struggle, itabidi apate some struggle kidogo ili akuwe na some tough skin because niko sure hata labda akiangalia hii video ana regret, anasema mbona ni interview hii alifanya ama ni video tu record. Niko sure ni interview, niko sure akiangalia hiyo interview anasikia kukereka sana because anakumbuka ufala alisema. Alafu people never forget, the internet never forgets. Unajua because wapi jealousy haiko, wapi hate haiko, hata huko kwenye yako kwanza, huko ndo iko. Ikiwa ile day wakati time za Jesus, unakumbuka ile story ya Jesus, Thomas alikuja akaambiwa cheki, mzae amededi. I mean, alikuja akaambiwa cheki, Jesus amekufa. Jamaa hakuamini mpaka akaenda kwa tomb. Hiyo ni some form of yani ilianza huko. Si ati hiyo si jealousy wala si hate, lakini inaonyesha hizo disbelief na hizo mavitu zote zilianzia huko. Hata Judas alimbetray, so betrayal ilianzia. Huyu jamaa anataka kusema nini? Hata anasema hiyo hate imeenda mpaka kwa watoto wake. Bro, hizi ni vitu huku mtaani huku kuna watoto fulani wakiwa ugly wanatusiwa na watoto wenzao. You ugly man. Hata kando na watoto wao wanatusiwa hata na ma-aunties na ma-uncles huku. Yes, it is common. Hata ukienda huko majuu it is the same thing. It is the same thing. So huyu jamaa asitaki kutukoroga kichwa hapa. I'm really really disappointed with this guy, bro, for real. Niko disappointed vibaya sana. Unajua nilikuwa nimekanyagia hii story for like 2-3 days, lakini nikaona lazima tu ninge comment. Mimi ameniangusha. Huwezi kuja kwa kamera ukasema vitu kama hizo. Hmm? Ati hate ilinifanya mimi nisi date. Ni kama sasa mimi niseme it's the same thing, niseme dem fulani light skin, ama niseme si light skin, niseme Sara. Sara alini heartbreak, sio? So masara wote siwataki, hawako poa. The same thing. The same thing because the same thing kusema kabila fulani iliniibia do, so hiyo kabila yote na watu wote wanahusiana nayo kabila siwataki. Hmm? Wewe sema tu Sara wa area fulani ndio alini heartbreak, so mimi sitaki kudeal na yeye tena because yeye ndio mbaya, unaelewa?
Ama kusema mtu fulani wa kabila fulani ndio alinicost hii do yote ama hii fraud yote, so mimi sitaki kudeal na yeye. Si usiseme sitaki kudeal na tribe yao yote, bro. Si kuna watu ni wajanja kwa hiyo tribe. You get my point? So huyu jamaa asijaribu kutuambia vitu za ufala kama hizi. Lakini inabidi tunaelewa because sisi sote hatuwezi kuwa wajanja, najua, na sisi sote hatuwezi kuwa mafala. Lazima tukuwe hapo, lazima kuwe na wengine ni wajanja, wengine ni mafala. It is that way, it is going to be that way, it has been that way and it will always be that way, unajua. So na mimi sijatusi mtu, mimi nimesema tu vile nafikiria. But I am Marwa, kama anaweza kama cross hii video ajue amechemsha, amechemsha sana. Reasoning yake hapo kidogo ameiweka kwa kikaango na imekarangwa haijaiva. Reasoning yake hapo ilikarangwa na bado haijaiva. Hata sijui kama hiyo msemo inafiti kwa hiyo, lakini yote tisa kumi ni usihate kitu fulani juu mtu fulani alikufanyia, labda uhate huyo mtu, lakini usihate, usigeneralize, usigeneralize, sio juu mwisho wa siku you're going to sound different and you're going to look different. Like bro, kwani wewe uko sawa kweli? Wewe sema tu mimi taste yangu ni hii, acha kushinda kusema vitu nyingi zenye hazina mpango. Lakini tunamuelewa, tumuelewe, tuweza kuwa correct. Yeah, tumuelewe, tujiweke kwa vitu zake. Lakini najaribu nashindwa kufit in, siwezi fit in kwa viatu zake because mimi siwezi reason kama hiyo. No, I refuse to reason that way. Mimi na reason kama mtu aliokotwa bwana, alienda kuokotwa huko akaletwa huko. Ah, si uishi na watu wewe vipi?